Naam, hii ni Radio Television Makondeni RTM TV na mimi ni Moise Sali Kadeja Robert. Tumepata fursa isiyokuwa ya kawaida kuonana na DR. Saleh Atambo Morley, futur candidat, futur député national wa territoire d'Uvira, ville et territoire d'Uvira. Na tuliongea naye vya kutosha, na yeye hakukuwa mbanizi wa maneno, ameongea sana na alikuwa na ya kuongea. Dr. Saleh Atambo Morley, jambo.
Jambo sana.
We ni daktari
Ndio.
tena mwanasiasa,
Ndio, niko mwanasiasa.
tupatie historia fupi ya kama vile mwanasiasa.
Ndio, nilianza siasa mkipindi ya RCD. Ndo nilianza siasa.
Kama kumbukumbu zangu ni 2001.
2001. Nilianza siasa mwile kipindi wakati RCD kama wavamizi ambayo walijiunga na Wakongomani wakakuya kuvamia nchi yetu na kujiita Wakongomani. Pale ndo nilianza siasa.
Au wavamizi ndio wavamizi wa nani hao? Ni Wakongomani kwa Wakongomani hao?
Ndio. Hapana, majirani, nchi jirani ambayo waliingia mu nchi yetu na kushawishi Wakongomani ndo wakakree ile RCD. Lakini RCD ni parti yenye iliundwa kwa manufaa ya nchi za nchi jirani ambayo tuko tunaita wavamizi. Ile ndo ilituma kabisa niingie mu RCD. Nani mu siasa.
Siasa vile.
Ndio.
Na siasa yako imeanzia wapi haswa?
Ndio, siasa yangu ilianza ile kipindi hapa Uvira, kwa sababu nilizaliwa hapa Uvira na nikakomalia hapa Uvira, na gisi RCD ilikuja kuingia Mkongo, nilikuwa hapa Uvira.
Wapi? Hapa Uvira. Kinini sasa haswa kilikutuma mpaka uende gombea? Na Uvira imepata siège 4 na wa député pale wanao na déposer uko plus ya 171.
Ndio. Ndio.
Est-ce que uko na hiyo naweza sema uko na hiyo mwangaza ya kukua élu mwa ile plus ya 171 député?
Ndio, ile mwangaza niko nayo kwa sababu motisha ambayo ilinituma nigombee ni kuona gisi nchi yetu iko. Nchi yetu haiko gisi inapaswa kuwa. Unakuta mkongomani ni mkongomani.
Samani kidogo. Nimesikia eti ulikuwa mchama cha UDPS.
Ndio.
UDPS ikapata chance ya kukamata madaraka usukani.
Ndio.
Tena hapo unaniambia eti nchi haijakuwa sawa.
Ndio.
Sasa mimi hapo tufafanue kikuwa sawa kivipi?
Ndio. UDPS ndio iko ku pouvoir.
Ndio.
Chama chetu ndio kiko ku pouvoir. Ila kuna makerebesho fulani ambayo tunapaswa tusindikize UDPS ili isatisfaire population.
Bila shaka naona soutenir candidature ya Felix Antoine Tshisekedi comme president.
Ndio. Ndio. Kwa sababu kukingali mahangaiko tukingali nayo. Umaskini ukingali unatusonga. Kukosa makazi.
Ukisema kukosa makazi hapo, docteur. Nimefuata interview ya rais alikuwa anaongea na Madame Salima.
Ndio.
Alisema atapatia vijana kazi mprojet ya 145 territoire.
Ndio.
Sasa hatujui kama ni ukosefu wa kazi wa aina gani hapo.
Alisema ndio, lakini hajakamilisha. Na ndio maana inaomba tumsindikize akamilishe vyote vyenye aliongea.
Support
Na ndio maana ndio shauku yangu ya kabambe ya kusema ni postule ili malalamiko yote ya watoto wa Uvira ni wafikishie direct ku niveau national.
postule wafikishie direct.
Ndio ile.
Najua mbele yako kulikuwa wa représentant wa population niveau national.
Ndio.
Objectif ilikuwa hiyo moja, kupeleka malalamiko ya wananchi wa Uvira.
Ndio.
Oh, mie naenda, mie naenda, mie naenda, mie naenda. Mwisho hakuna hata kinachobadilika.
Ndio.
Sasa we nini stratégie gani unakuya monter pour que usukule sasa ile matashi ya bato shakuwa nayo maro, parce que wewe ungali wa mpya mu système, ungali wa mpya, umeanza hapa, japo ulikuwa politique depuis, mais mu système ya kuwa député uko wa mpya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni système gani utakuya hosha sasa ile mentalité ya watu washakuwa nayo, ah, tukikuchagua tutakuwa sawa wengine?
Ndio, uchaguzi ambao ulishafanyika kabla ya mimi na wakachagua wenzetu wakawareprésenter, lakini hawakufaulu.
Representa.